Kusema kweli, mimi kama mtendakazi wake wa Pastor Ezekiel New Life kama Asha bwana, kwa maoni yangu mimi nikiangalia kwa huu umati wote ambao uko hapa, huu ni umati ambao yani ulikuwa umetatizika kwa kumzuia Pastor Ezekiel. Kusema kweli bwana, walikuwa wamemwahi mpaka ikabidi sasa kumweka kwa kizimbani. Ni hatua ingine mbaya sana, kwa sababu ya kumsuspect na Mr. Mackenzie. Mackenzie hatua yake ni hatua ya mauaji, kwa sababu hata kama utaambia mtu afunge, sio kufunga mpaka akufe, ijapokuwa yani sisi tunafunga na tukifungua, lakini ni maombi ya kusaidia ili uwe na nguvu za Mungu na kujazwa na Roho Mtakatifu. Na hii maombi ambayo yani tulikuwa nayo imetusaidia mpaka baba yetu wa kiroho tumeweza kumtoa, na atatusaidia na zaidi, na hata wagonjwa pia tumeshuhudia wakishapona, wengine pia wakiwa hata ni walemavu, wengine ni vipofu. Ameponya sana watu wengi, na tumetatizika kwa huu muda wa wiki 2 wote ambao alikuwa kwa hapa gerezani. Nasema tu ni shukrani kwa kuweza kumwombea mpaka aweze kuwa pamoja na sisi tena. Yote hayo bana, Mungu atubariki na tuweze kuwa naye. Karibuni tena Mavueni kwa maombi na kwa ibada zetu za kawaida. Ongea na habari, ongea na maoni.
Moja. Bomu tuko nazo bwana.
Mimi naumwa na kichwa penye nawekea hivyo.
Bomu iko tumebeba.
Bomu ya kweli. Bomu ya kweli.
Hiyo watazamaji, ni kwamba ni maji ambayo wanapata kwa hiyo ni nini?
Ni mia ndio tumepuliza kwa geti. Hii ndio imemtoa. Tumepuliza hivi. Akatoka. Na hii. Hii ndio siri. Siri yake hii imemweka huru na Mungu wake. Alikuwa mtu wa media bwana.
Mtazamaji, hicho unachoona ni kwamba ni bomu, wanasema ni bomu, na pia kuna kitambaa ambayo wanasema kwamba wamefungua uzi, ndio maana gereza limefunguka.
Ikiuma na kichwa najiwekea. Ikiuma na sio tafadhali.
Maoni gani mama?
Niseme nini? Niseme nini? Na Mungu ametenda, anajua kutetea watu wake. Hata kama wewe ni nani, hata kama wewe ndio ulichimba chini na juu zikashikana, ni lazima Kristu atawale na hakuna mtu ana uwezo wa kushindana na Roho wa Mungu. Kwa hivyo Kenya ni tuheshimu kazi ya Mungu, si ya mwanadamu, na tusicheze na mwanadamu na Mungu.
Pastor Ezekiel ni mtumishi wa Mungu wa ukweli. Mungu amesimama naye na amemtetea. Mungu apewe sifa siku zote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niongee tu kuhusiana na mambo haya yanayoendelea. Tusiangalie na macho yetu. Tusiangalie tu na macho yetu. Tunafaa kujua ya kwamba tunadhihaka kwa kanisa. Huyu ambaye madhabahu yake ameinua na ameinua anafanya kazi, atagogwa yeye kwanza. Kama angenyamaza, yeye ndiye angekuwa mtetea Kristo. Shikamaneni pamoja kwa Injili. Wacheni mambo mengine ya huku na kule. Kristo alisema ukipata wengine wanahubiri kwa jina langu, usiwafukuze, wao ni wa upande wetu. Mbona sisi tunaona wengine wakisema yule si upande yetu? Mazao nao yaonekane. Kama wewe unasema huyo hafai, matendo yenye unayafanya ni gani? Tuyaone, tuyafuate. Maandiko ni dhahiri. Tunajua kanisa na dini na tabia zake. Yesu alikuwa anaenenda mahali analisha watu, na baada ya hapo hakuwa anaondoka, anawaangalia wana matatizo. Kanisa, tufanye kazi yetu. Mtu ni binadamu, ni mwili, ana mahitaji ya mwili, kuna mahitaji ya roho, kuna mahitaji ya maisha ya ulimwengu huu. Tuyaangalieni kanisa, tujue ni wapi tunapokosea. Kwa hivyo huyu akipigwa vita, hata kama anashikanishwa na wengine, hao wengine ambao labda hata hawana, mbona kesi yao haikufanywa leo?
Kwa hivyo tunafaa kujua shetani akifanya kuinua mshale sababu ya kanisa linyamazishwe, kanisa halifai nalo kuinukiana, kuulizana, nyinyi ndio wabaya, nyinyi sisi ndio wazuri. Ninaomba tafadhali kanisa liinuke, Kristo yu karibu kuja, tumtetee na tumuhubiri, kwa maana kuna wengi hawajamjua, na tusihubiri tujinufaishe, tuhubiri Kristo anufaisha watu wake, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina la kusema mengi, na ile naweza kusema ni tunashukuru kwa sababu pasta wetu ametolewa. Na sisi wote kama Wakristo tuenuke, tutangaze injili kwa sababu pasta ametolewa. Tunashukuru Mungu sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu kwa Pastor Ezekiel, na mimi kibinafsi nitampatia jina ni President wa Yesu, kwa sababu Pastor Ezekiel aliniwekelea mkono. Najua popote alipo hanijui, labda amenisahau, lakini nilipelekwa mpaka mochari Kilifi, nikaondolewa pale, nikawekwa hapo nje niangaliwe nife, manake hakuna mashini ya hewa. Wacheni niwaambie wapendwa, pale pahali kuna uponyaji. Nilipotoka pale nikaomba gari nipeleke kanisani pale, nilijipa nguvu nikakaa kwa kiti. Alipokuja mara yangu ya kwanza kwenda kanisani simjui, aliponiguza hivi akasema, dada, pokea uponyaji, hutakufa utaishi. Na leo hii naishi. Angekuwa muuaji angenimaliza. Pastor Ezekiel kupitia kwake ni miujiza, uponyaji, watu wanapata ndoa, kazi, nyota zinarudi, na nyota yangu ilirudi. Saa hii nakaa nyumba, ninalipa nyumba 90,000 per month. Mtaniuliza natoa pesa wapi? Yesu anajua. Kupitia mtumishi Pastor Ezekiel, usinione nilivyo, Yesu ako ndani yangu na anafanya kazi kupitia maombi ya mtumishi. Aliniguza nikapokea uponyaji. Pastor Ezekiel ako huru kwa hayo maombi yako na mimi na ya ule mwingine. Bwana awabariki, injili itazidi kwenda mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtumishi Pastor Ezekiel ambaye anapigwa vita. Huyu mtumishi kusema ukweli ametutetea hata sisi vijana wengine tulikuwa criminal, wengine tulikuwa wakora, lakini kupitia kwa injili ya mtumishi Ezekiel wengine tumeweza kuokoka na kumjua Mungu. Hawa watu ambao wanapiga Ezekiel vita hawajui huyu mtumishi mahali ametoa watu. Sisi tumeshukuru kwa Yesu Kristo kwa kumtoa Ezekiel gerezani, kama vile alitoa Paulo na Sila, imefanyika leo. Na hawa watumishi ama mabishop wahubiriwe injili waokoke, kwa sababu hawa watu, hata mimi nilikuwa naenda kanisani mahali nilikuwa naenda, lakini mahubiri ambayo nilikuwa nasikia pale ilikuwa inanivunja moyo kila wakati. Lakini nilipoenda kwa Ezekiel mara ya kwanza, maisha yangu yalibadilika mpaka leo. So watu wanatumia advantage ya kusema kwamba mtumishi Ezekiel anatumia madevil. Sasa inafaa watuambie hawa watumishi kwamba devil ana nguvu kuliko Yesu Kristo, tumjue huyu devil ama tumjue Yesu. Kwa majina naitwa Joseph.
Watu wanakataa injili ya Pastor Ezekiel kwa sababu anaambia watu ukweli. Hakuna kanisa yoyote ni maikanyaga inaambia watu ukweli. Akikwambia wachana na mpango wa kando, unaona hiyo ni mbaya. Akikwambia achana na ulevi, unaona hiyo ni mbaya. Akikwambia achana na wizi, unaona hiyo ni mbaya. Uchawi, unaona hiyo ni mbaya. Hakuna kanisa, hakuna mtumishi wa Mungu ambaye anaambia watu ukweli kama si Pastor Ezekiel. Endeleeni kumuita devil, sisi tutasonga na yeye mbele. Watu, yeye ameokoa vijana wengi, mi nikiwa mmoja wao. Injili iendelee mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Sylvia. Mi nashukuru Mungu. Mahali Pastor Ezekiel amenitoa mbali. Nilikuwa kwa ndoa kwa miaka 5, nikishika mwaka wa 6. Na nilikuwa imefika mwisho mpaka nakataliwa kwa ndoa. Lakini wakati nilipokanyaga katika kanisa Ezekiel pale Shanzu, hiyo siku moja alihubiri, nilienda nyumba. Baada ya siku 2 nilipata ujauzito wa mtoto huyu mwenye nimebeba. Mimi nina ushuhuda tosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nashukuru sana kwa sababu maombi yetu Mungu ameyasikia. Nashukuru sana kwa sababu pasta wetu ameachiliwa. Ninashukuru tena sana kwa sababu tumepata mtumishi ambaye anaweza kutuombea tukapata uponyaji. Kwa huo muda nimekaa, nimeokoka mwaka wa 1922, lakini kuanzia wakati huo wote nilikuwa kanisani. Nilikuja nikapata na ugonjwa wa kuumwa na visigino. Nimeumwa na ugonjwa wa misigino. Baada ya miaka 8 natembea hospitali, kila hospitali napigwa sklei, napigwa skani, hakuna ugonjwa inapatikana. Na naumwa na visingino throughout. Nilikuwa siwezi kutembea, lakini New Life ilipofunguliwa, nilipoenda kanisa ya PASTOR EZEKIEL, nilienda nikaombewa na PASTOR EZEKIEL na nikapona. Kuanzia wakati huo visingino zangu haziniumi. Mimi niko huru na iko huru kabisa. Na wale wanaosema PASTOR EZEKIEL aombi maombi ya kweli, mimi nina shuhuda wa kusema kwamba mimi nimeponea pale baada ya miaka 8 kuteseka hospitali. Nilikuwa nikienda chemist nikinunua dawa mpaka naona wamenizoea na ama hiyo chemist, naenda chemist nyingine, naenda pia nikiona wamenizoea na ama nyingine, na siponi hivyo hivyo, nauma usiku na mchana, lakini nimeponea pale through madhabahu ya PASTOR EZEKIEL. Number 2, hii maji mnaiona, mnasema wengine wanasema hii maji inauzwa pesa nyingi, sio 2000, sio 1000. Wale wanaozungumza kinyume na hii maji, hii maji haiuzwi. Hii maji tunapewa bure. Kama ni kununua ile tunanunua ni shilingi 100, na ile 100 hatununui kwa PASTOR EZEKIEL. Hiyo 100, hii maji PASTOR EZEKIEL anunue, atengenezi chupa. PASTOR EZEKIEL atengenezi stika. PASTOR EZEKIEL haeki maji hapa. Kuna watoto wa Mungu wale ambao wanatengeneza hizi vitu. Kile kimewekwa hapa ndani hii maji ni roho. Ile roho PASTOR EZEKIEL anayetuombea nayo tunapona, ndio imewekwa hapa ndani, na hiyo roho ndio inatuponya.
Sawa sawa.
Hao mapasta ambao wamejiita. Kwa majina naitwa Elizabeth Maua. Wacheni niwaambie wachungaji, hakuna kitu kibaya kama nyinyi wachungaji mnahubiri Yesu.
Amekuja meza ya Bwana, kanisa limefunguliwa.